Diwani wa kata ya Daraja Mbili katika jiji la Arusha, Bwana Prosper Msofe amesema kuwa kufariki kwa Dangote imepunguza machungu na maumivu kwa wananchi katika kata hiyo ya Daraja Mbili, kwa sababu kijana huyo kwa muda mrefu amekuwa akiwasumbua maeneo hayo, na yeye kama diwani wa kata hiyo aliamua kufanya mazoezi maalum ya kulenga shabaha kwa ajili ya kijana huyo ambaye alikuwa anasumbua mtaani, lakini baadaye akakimbilia katika maeneo tofauti tofauti katika jiji la Arusha. Lakini ameeleza kwamba katika historia yake ya uhalifu ameanzia katika mtaa wa Linyanya kwenye kata hiyo ya Daraja Mbili, na katika eneo hilo aliwahi kumuua baba mmoja ambaye yeye alikuwa anafanya maandalizi ya harusi ya mwanae. Tumepata exclusive interview na diwani wa Daraja Mbili Prosper Msofe, na ametueleza mengi tusiyoyajua kuhusiana na marehemu Ali Dangote, kijana ambaye alijizolea umaarufu kutokana na vitendo vyake.
Naitwa Prosper Msofe, ni diwani wa Daraja Mbili. Nashukuru mwandishi wa habari umekuta nilikuwa kwenye kazi ya kutengeneza barabara kwa sababu ya hali ya mafuriko. Nataka kuona wananchi wanapita vizuri. Dangote nilimjua muda mrefu kwa takriban miaka 3 leo. Na nilimjua akiwa na mdogo wake ambao wote walikuwa familia moja, walikuwa wakifanya kazi za kuiba, kukaba watu na kunyang'anya visu. Lakini nilikutana na mama yake mwanzoni wakati naanza kumtambua vizuri, nikamwambia mama yake juu ya mtoto wake kama mtoto huyu anafanya mabaya pamoja na ndugu yake. Mama alikataa. Mama alikataa tena akaniambia, ukiendelea kucheza na mwanangu utarudi kwenu ulikotoka. Kwa maana alikuwa ananitisha kwamba ana tabia ya mambo ya kishirikina na nini. Kwa hiyo niliendelea kumuonya, lakini niliendelea pia nikipambana na wadogo zake wote wawili. Walikuwa wakija mtaa wa Linyanya hapo, walikuwa wanashangazia wanakaa pale. Kwa hiyo tunawakurupusha usiku, ikawa inaendelea namna hiyo. Lakini siku zilivyoenda akaendelea kuwa maarufu. Akawa very strong, akawa anachoma watu watatu wanne kwa siku. Kwa mara ya mwisho alimuua yule mtoto wa bwana mmoja kule mlimani kule, amepiga kisu kijana mkubwa yule akafa. Kwa kweli nilihuzunisha sana. Tulimtafuta usiku mzima lakini hatuweza kumpata. Lakini alinifanya pia niwe na imara zaidi kutafuta wahalifu. Na alinifanya mpaka nikaenda kuchukua mazoezi ya shabaha kule Field Force polisi. Ilibidi nifanye mazoezi kwa sababu niliona ukikutana na Dangote unaweza ukafa wakati wote. Lakini nimeendelea kupambana naye, lakini siku ile alivyouawa nilipata habari kwamba amekatwa panga mahali fulani kuna Ngarenaro. Basi ikawa imeongezeka kasi ya kumtafuta, ingawa nilikuwa safarini, lakini nilikuwa nafanya mawasiliano kila hatua kwa hatua, kwa sababu niliwaambia kwa ni mtu hatari, tena akifa unaweza ukajua udhani yeye amekufa, kumbe sio yeye. Kwa sababu tumewahi kutokea mara mbili tatu tukamkamata kijana mtoto tumemuua Dangote, tumemuua, kumbe hakuwa yeye. Kwa ndio maana wananchi walikuwa wanashangaa, wanataka kuhakikisha kuona kwa macho yao kwamba je, ni Dangote. Wengi walinipigia simu wakiniuliza, lakini kwa kuwa nilikuwa na picha yake kwenye simu yangu nikahakikisha kwamba kweli ni Dangote, na nilivyoenda ile maiti yake nikaongea na polisi wakaniambia sahihi kwamba ndio yeye. Kwa Dangote apumzike kwa amani, lakini kwa kweli alitutesa. Binafsi mimi, yeye na mdogo wake wote ambao sasa ni marehemu. Rafiki yao mwingine alikuwa anaitwa Skoba na mwingine anaitwa Joji. Wote hao ni vijana ambao wameshatangulia mbele ya haki, lakini walinisumbua sana Daraja Mbili na nimetoka nao mbali. Na sisemi kwamba nashukuru Mungu amekufa, lakini nasema nashukuru wananchi watakuwa salama. Naomba kama Mungu anasamehe watu basi amsamehe dhambi zake, lakini amefariki na hakika Skoba hatuko naye tena.
Hawa wote wamekufa kwa staili gani?
Joji huyu alikuwa tulimkuta ndani akawa anatoka pale mtaa wa Linyanya. Mama yake anaitwa Halima. So akatoka juu ya bati akatokea nje. Alipotoka nje akaanguka. Kwa akianguka aliumia mguu. Sasa wakati anakimbia kwenda mtoni, vijana walimpiga mawe wakamuua. Huyo ni Joji. Lakini Skoba nadhani alikamatwa na polisi akawa anataka kukimbia naye akauawa kama vile alivyouawa Dangote. Kwa hiyo wote hao wameuawa kwa sababu wamekufa kwenye mazingira magumu zaidi. Magumu sana. Kwa hiyo ninataka nitoe ushauri, kifo cha Dangote kiwaonyeshe vijana wa Daraja Mbili, wale waizi waliobaki wachache, ambapo mjue kwamba hakuna atakayekuwa salama. Zoezi limekuwa la msingi, tumefanikiwa sana kumpata Dangote ambaye kwa kweli ndio alikuwa inspekta wao kwenye upande wa wizi. Lakini pia ndio siku moja alitaka kumtoboa kisu mtendaji wangu huyo huyo bwana Dangote. Kwa hiyo nisema wale wengine wote waliobaki, natoa wito. Mimi nimeingia kazini sasa na sina hofu tena kwa sababu ameondoka Dangote. Nadhani wengine wote waliobaki ni watamalizika haraka. Watu wajisalimishe, warudi. Wanajua wakirudi kwangu tutazungumza, tutapeana njia ya kufanya. Kwa hiyo watu waache tena hali ya wizi kwa sababu tunaendelea kuwa salama kila siku.
Unadhani kufa kwa Dangote ndio Arusha na ukanda wa Unga Limited daraja mbili Sokoneni?
Kanda ya yani Themi nzima, tarafa ya Themi iko salama.
Tarafa ya Themi iko salama, na alikuwa na mwenzake Tanga kule, akienda Tanga mara kwa mara Handeni, sijui alikuwa anaenda kufanya kazi hizo, alikuwa na mambo mengine, lakini naamini tuko salama sana sasa hivi. Hata ibada sasa hivi inarudi wakati wake, watu watakuwa wanasali asubuhi saa 12 kamili kabla saa 10:30.
Mateso ambayo mlikuwa mnayapata hapa, Dangote aliwahi kufanya matukio gani katika mtaa wa Daraja Mbili?
Kwanza Dangote alimuua mtu, baba mmoja mtaa wa Sanare, nimesahau jina lake, lakini alikuwa ameenda, alikuwa na harusi ya mwanae. Kwa hiyo akawa ameenda kusambaza kadi. Sasa akawa ametoka ameshikilia zile kadi anapeleka kwa watu kuwapa kadi ili wamchangie hand send for mwanae. Dangote akajua ile ni pesa, akamkata yule mzee, akamchoma kisu mferejini hapo hapo Alinyanya, hapo Sanare. Akamchoma kisu mzee akafa. Tulimzika mzee kwa huzuni sana. Ni tukio ambalo alifanya la kwanza kabisa kutokea. Lakini mengine mengi ameua karibu watu 7 kwa ujumla kwa hesabu zake. Kwa hiyo kwa kweli tunahuzunika, lakini vile vile tunamwambia Mungu asante, anajua kufanya kazi yake. Kwa kweli wananchi hawakuamini. Yaani maana yake si yani walikuwa hawaamini kwamba amekufa. Kwa wataka waone yule mwili wake na sura yake. Kwa sababu wameshatokea wawili waliuawa wakadhani ni Dangote. Kumbe hakuwa yeye. Kwa hiyo polisi walizuia tu, lakini kwa kweli ningekuwa karibu na polisi ningewaomba tu waombe wananchi watazame, wajiridhishe. Kwa sababu wengine walikuwa mpaka leo wanauliza kwenye mitandao, jamani ni yeye kweli? Diwani ni yeye? Naambia ni yeye. Natumia nafasi hii kwa vyombo vya habari kuambia Dangote hatuko naye tena, ameshapumzika kwa amani yeye na mdogo wake.
Huyu mdogo wake naye alikuwa ni mwenye gani?
Of course, ndio alikuwa yeye, ndio alikuwa yule alikuwa mwalimu, alikuwa msaidizi wake. Walikuwa wote. Yule kijana mara ya kwanza alikuwa mtaalamu wa kuingia kwenye madirisha. Alikuwa nyoka. Anaingizwa kwenye nini? Kwenye mapaa, matundu ya paa za nyumba. Anaingia ndani, anachukua vitu, anatoka nje. Kwa hiyo alifundishwa, alikuwa mazoezi ya nyoka nyoka, baadaye akawa nyoka mkubwa. Ndio matokeo yake akawa hayo. Kweli nataka nikuambie kama mama yake alivyoniambia kwamba usicheze naye, kwa kweli kulikuwa na mazingira ambayo si ya kawaida. Na ndio maana alikuwa anaenda Tanga Handeni anarudi. Mama naye alikuwa anapokea mali za mwanae. Wakati mwingine mama anamsindikiza mwanae kwenye matukio. Kwa hiyo nimwombe mama yake kwamba sasa hivi amebaki peke yake. Najua ana mtoto mwingine wa kiume, najua alikuwa wawili, wameshafariki. Mama anisikie kwamba ajitahidi sana sasa hivi kulani wahalifu. Watoto wake waliwalaani, aliwalea kwenye uhalifu, lakini matokeo yake ndio hivyo, wameshakufa. Na kwa kweli alikuwa mahali mgumu, hata polisi wanajua. Walimkosa mara nyingi, wamemkosa mara nyingi mno. Mimi mwenyewe nimemkosa mara nyingi. Lakini mwisho tumeweza. Namshukuru sana Mungu.
Awali walikuwa wanaishi wapi?
Walikuwa Alinyanya, amekaa kila mahali, huwa hana makao mahali. Mama yake alikuwa anakaa Alinyanya, baadaye akahamia huko alikokuwa kule mlimani. Lakini yeye Dangote mwenyewe alikuwa anakaa Alinyanya na kule Sombetini, ana mitaa mingi mingi na marafiki wengi wengi, na hata rafiki aliyomuuza mwishoni na alikuwa rafiki yake, ilikuwa ni eneo pia la kwake la kujificha.
Kwa sasa wamebaki kama Dangote wangapi huko mtaani?
Hatuna Dangote lakini tuna vibaka. Vibaka kama wanne, na of course nitasita kusema sana majina yao mapema, lakini nao list yao katika wale waliobaki wagumu zaidi ni wanne ambao naamini Disemba hii ndio wakati mzuri. Najua atatoka sana Disemba kufanya kazi yao. Kwa hiyo tutakutana nao njiani tu. Ndio ilikuwa ngumu. Na ndio maana nasema Msofe anatumia bastola ni kwa sababu ya Dangote. Yaani bila bastola ile Dangote angeua wengi zaidi. Na inawezekana uwizi wa kuua watu 7 inawezekana ni kwa sababu pia ya hofu kwamba na yeye alikuwa anawindwa na mtu kama mimi.
Dangote, wewe uliwahi kukutana uso kwa macho?
Mara nyingi nimezungumza naye kabla ya yote, nilikuwa nafanya nao vikao. Sio yeye tu, hata Skoba, hata George, wote nilikuwa nasema nao mezani. Yaani tukakaa nao chini tunazungumza. Diwani tumeacha. Nilikuwa nakutana nao Nairobi Shine pale. Kuna baa moja tu Nairobi Shine pale Sanare. Tulikuwa tunakaa nao kikao, tunakunywa na kinywaji. Lakini unaambia mzee tumeacha, ngambia basi kama mmeshindwa hapa pigieni mbali kwangu mimi huku watu hawana kitu. Wana simu za tochi tu. Lakini bado wakawa wanarudi wakichoka na kuja nyumbani kupiga haya.
Imefikia mahali yeye alikuwa hachukui vitu tena, anamuua tu mtu anaondoka.
Ya, nadhani hiyo ni hali ya laana fulani, ni hali ya laana fulani ilikuwa imeshamfika. Hata wakati wa matukio alikuwa anafanya mwisho mwisho, hazikuwa zile skendo ngumu ngumu. Ilikuwa zile skendo za wakati mwingine alikuchoma mtu mmoja kijana, mtoto mmoja alikuwa anatuma maziwa ya ugando kwa ajili ya ugali. Mama yuko nyumbani, makaburini hapa Alinyanya. Mama yuko nyumbani, amemtoa mtoto na jagi kuchukua maziwa, amechukua maziwa lita 1, akamkuta njiani mtoto akampiga kofi, akanywa maziwa yote, akamtupia mtoto dumu kule akaenda nyumbani. Kwa hiyo alikuwa ashafika mahali kwa matukio ya ajabu kabisa.
Ushauri wako kwa wazazi ni upi?
Nawaomba sana watu wa daraja mbili. Daraja mbili tumekuwa na sifa mbaya. Kweli imekuwa wanasema duniani wao mbabe. Hakuna sina namna nyingine kwa sababu watu nchi wangu wanauawa, wale wasio na uwezo wanapigwa visu wanakuwa walemavu. Sasa nakuwa diwani wa kuongeza walemavu. Na waombeni watu wa daraja mbili. Mimi nimeacha kufanya yote, lakini nahakikisha kwamba daraja mbili iwe salama. Naomba wazazi kuwakanya watoto wao. Wachukue mfano wa familia ya Dangote, wote wameondoka. Mama nayo kama una mtoto wako unahisi kwamba huna kazi ya kufanya na kaa vijiweni, tuambie mapema tukusaidie kumshauri na kuweza kumtafutia cha kufanya ili asije akamtokea kama iliyomtokea mzazi wa Dangote.
Lakini Dangote ameua mtu wa kwanza, wa pili, idadi ya watu ni wengi.
Na ni wengi wengi. Na ilikuwa kwa interval, yaani sio leo na kesho. Yaani interval anakimbia hivi anakwenda magereza, hata hivi anatoka magereza juzi juzi tu. Anakwenda magereza, akitoka magereza mwaka mmoja, miezi miwili, miezi. Kwa hiyo ni kipindi cha kama miaka 7 8 ndio matukio yalikuwa yakifanyika. Na inawezekana tunazungumzia daraja mbili na maeneo haya ya kanda ya Themi. Lakini inawezekana kuwa nje ya huko amefanya mengine zaidi makubwa. Naomba polisi waendelee kutoa ushirikiano. Kwa kweli OCD nilikutana naye kama wakati ule nikaeleza vyombo vya habari kwamba ametoa ushirikiano mkubwa sana kwangu, na kuanzia pale namshukuru sana. Amekuwa na sisi, ukimpigia simu usiku na mchana anakuja, wakati wote amekuwa daraja mbili. Na ndio maana pia zoezi la kumkamata Dangote alikuwa na vurugu nyingi. Unaona amekamatwa vizuri sana kwa sababu polisi wana ushirikiano mkubwa. Niendelee kuwatia moyo, watusaidie, tunawategemea sana. Hata tunapoelekea Disemba hii tunategemea matukio yataongezeka zaidi. Kwa hiyo tuombe doria ya kutosha, na askari wangu niko nao wengine hapa, tutasaidiana nao kuhakikisha kwamba tunakuwa salama wakati wote. Amevuna alichokipanda na kwa kweli hiyo ni ishara pia, hiyo ni salamu. Sisi wa Afrika hatujazoea hivyo. Kuzikwa na mtu wawili, watatu, wanne, watu wakikimbia wewe ukifa ni kwamba ni furaha, watu wamefurahi kufa kwako. Na hii ni kwa mara ya kwanza nadhani hujawahi kuona kwa muda mrefu. Ni matukio ya ajabu kidogo. Ingawa hiyo inatufundisha sote kwamba tuwe makini, tuache dhambi na tuokoke.
Kwa jina naitwa Daudi Solomoni. Dangote ni kijana mdogo na alikuwa ni kijana ambao tuko nao mtaani, lakini wao walikuwa ni wakorofi kidogo. Kwa hata kuna kipindi mzee alituita akatupa ushauri, tukawa tunamsikiliza mzee. Kuna ambao tukawa tuko karibu na mzee, wengine tukawa ndio maana tuko na tunafanya kazi za jamii. Kwa kweli alikuwa ni msumbufu. Kwa sababu gani? Hata kwa usalama wa ndugu zetu wanaotembea usiku, ukitumwa dukani watoto, kama mzazi anaweza akawa akamtuma mtoto na bado akawa na mashaka, na mzazi pia naye anahofia kutoka nje kwa kumwogopa Dangote. Hatuwezi kusema tumefurahi kutokana na matatizo, na ni mtu ambaye ameshauriwa na akashindwa kufuata ushauri, ndo hayo aliyokuwa amemtokea kwa kutokana na ukorofi wake. Mimi kiufupi nilikuwa nakutana naye kama kijana mwenzangu na namshauri, lakini yeye akawa bado anapita njia zake tofauti. Ushauri kwa wazazi, washaurini watoto wenu wafanye kazi, wajitume, wawe na bidii na muwape ushauri hata wawe masaidia fundi. Kazi ziko nyingi. Kama sisi tumeungana na diwani wetu kutengeneza barabara, tumejitolea kumsapoti mzee na ni kazi ya jamii.